Poleni sana na matatizo. Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Safia Jongo, ndo RPC mkoa wa Tabora. Nimesikitishwa sana na vitendo hivi vya mauaji wilaya ya Sikonge, lakini hasa yani mkoa wa Tabora, hasa wilaya ya Sikonge, kwa sababu mauaji, matukio ambayo yanatokea ni ya kinyama yaliyopitiliza. Na ni kwa nini nimeamua kuja kukagua huu mwili mimi mwenyewe kwa mara nyingine tena, ili niweze kulinganisha aina ya matukio na uvumi ambao unaenea. Kuna uvumi unaoenea kwamba kuna watu wanachukua viungo vya binadamu na ndio maana haya mauaji yanatokea. Kweli si kweli? Na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe kuthibitisha huo kwamba kama tukio hili lina mahusiano yoyote na huo uvumi ambao unaenea. Lakini mimi nimekagua hiyo miili yote. Haya matukio ni ya kibinadamu na ni kinyama tu. Yaani mtu ameamua kufanya unyama. Sababu gani? Aidha ni kisasi au ni mali au ni nini, uchunguzi utathibitisha. Kwa sababu alichokifanya anaonekana mtendaji analijua ili eneo na labda anajulikana. Kwa sababu kama kisasi kingekuwa ni kwa mama tu, angekuja tu akaua mama akaondoka. Lakini kitendo cha kwanza alichokifanya kulingana na tukio nilivyokagua, alianza kuua watoto. Alichukua mchi, ni mchi tu, akamponda yule mtoto mdogo wa shingo akafa. Akatoka hapo akamponda yule mkubwa wa shingo na la kichwa, na ule mchi umekatika katika kabisa. Kwa hiyo unaona, yani huyu mtu alikuwa amedhamiria na anajua ni kwa nini watoto, kwa sababu anajua watoto wanamjua na watatoa nini? Ushahidi. Kwa sababu kama angekuwa hajulikani watoto wasinge wagusa. Lakini amewaua hao watoto kiunyama sana kabisa. Lakini hakuishia hapo. Nadhani mama, mnaona hata kama mwili ulidondokea mlangoni, labda alikuwa anaona labda ajaribu kufanya kitu kuokoa watoto wake, huko hakuwa hajui kwamba nia ni pia ni yeye. Kwa hiyo ule ule mchi pia akaanza kuponda mama, lakini akamalizia na kisu alichokuwa nacho kumchinja chinja yule mama, anamtoboa toboa tu, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanguka, kwa sababu ule mchi unaonekana ulimfanya akapoteza fahamu. Kwa hiyo kile alichokuwa anafanya ni kumalizia tu kuhakikisha kwamba huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo akamchoma cha shingo, akamchoma cha kichwa. Ni unyama uliopitiliza ndugu zangu. Ni unyama uliopitiliza. Tunauana kinyama namna hii kisa sijui ni nini, mali au wivu au ni nini, chochote kile. Hii Tanzania sio. Yaani Tanzania hii sio ya kuuana kinyama namna hii. Walikuwa wanakodi watu, wanakuja wanakata mapanga. Nimefanya kazi kubwa sana kuwakamata wale wakataji. Sasa vitendo kama hivi havivumiliki. Saa moja kasorobo kwa Tabora hii bado ni kweupe. Je, nani alimuona nani anapita maeneo haya kwa nia yoyote ile? Lakini pia maisha, modality ya maisha ya huyu mama pia sielewi. Ndio maana mnaona nimeingia hadi jikoni. Kwa sababu ndani sioni masufuria, sioni vyombo, sioni nini. Kwa hiyo alikuwa anaishije huyu mama? Kwa hiyo kuna tatizo pia mahali ambalo nalo linatakiwa uchunguzi wa ziada ufanyike. Kwa sababu saa moja katika hali ya kawaida mwanamke wa kijijini huwa ndo ametoka kuhemea, lazima atakuwa alikuwa anapika, si ndio? Kwa hiyo saa moja kasorobo, lakini hili tukio linavyoonekana lilitokea mapema. Aliyegundua tukio la kwanza ni wewe mume wake
Kamwana.
Mkamwana, alikuja kusalimia. Ndio hiyo saa moja kasorobo.
Hakuja kusalimia, alikuwa anatafuta ng'ombe aliyepotea kwa maelezo yake.
Kusalimia.
Sasa si mnaona tukio, inawezekana tukio basi lilitokea mapema, labda usiku wa juzi kuamkia jana. Hata ukiangalia hali ya maiti ilivyo inaonekana ni la muda mrefu kidogo.
Sasa ni maisha gani tunaishi? Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Tabora sikubaliani na unyama huu. Sikubaliani na mila za kinyama za namna hii. Sitaacha mtu yoyote yule ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine, ajue tu nitamfikia, kama ambapo wengine hayo matukio mengine niliwafikia na mpaka nikajua wauaji. Sasa saa hizi mmekosa watu wa kukodi, mnaamua kufanya nyie wenyewe unyama. Na ukiangalia asilimia kubwa hapa hamna dini. Kweli si kweli? Mnajiita wapagani. Zamani hiyo mizimu mliokuwa mnaiabudu saa hizi ipo? Haipo. Watu wote wameingia kwenye dini, lakini kulikuwa na vile sungusungu. Sungusungu, mtu alipokuwa akifanya kosa anaadhibiwa kulingana na kosa alilolifanya. Lakini huku hata nikiuliza kuna sungusungu huku? Kuna mtemi huku? Kwa sababu mtemi ndio kama Mungu wenu na watu wao wanamheshimu. Sasa kama mtemi hayupo, Mungu hayupo, kwa hiyo kila mtu anaishi tu. Mimi nawaombeni sana tubadilike, haya maisha sasa hivi yamebadilika. Kama ni mali, tafuta kwa jasho lako. Kama ni kisasi, zipo vyombo vya sheria, nenda katoe taarifa, haki yako utaipata. Sio kutafuta haki kwa unyama wa namna hii. Kwa kweli hauvumiliki. Na sitavumilia, kila atakayehusika atajibu. Hii damu ya hawa watoto na mama yao haitaenda bure. Siko tayari. Nataka ushirikiano wenu. Tuwatafute wachawi. Kitongoji hiki hiki kimoja kwa mwaka huu mauaji haya mawili. Nyinyi mnaona ni kawaida? Je, kama sio kawaida, sisi kama wananchi tumefanya nini? Tumefanya nini kuzuia haya mauaji? Kuna sungusungu hapa. Sasa tunaishije? Serikali ipo, lakini serikali ni nani? Serikali ninaanza na wewe mwenyewe. Serikali ni mimi na wewe. Si ndio jamani? Kama sio wewe, ukijiona wewe sio serikali, nani atakuwa serikali? Wewe si ndio leo ulipiga kura ndio ikawapo serikali? Lakini kwa nini ulikuwa unapiga kura iwepo serikali? Ili huduma za msingi ziweze, umweke mtu madarakani ambaye umuone anaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini msaada mkubwa unaanza na wewe mwenyewe. Mimi nimesikitishwa sana sana sana. Sitapiga kura wala nini, lakini yoyote mwenye taarifa kuhusiana na tukio hili tushirikiane. Mimi kwa utaalamu wangu na nyinyi kwa mawazo yenu, tukichanganya tutajua wachawi. Sio wachawi wale wa kuruka usiku, wachawi hawa ambao sasa wanaendeleza mauaji katika eneo hili ni kina nani? Hatua ziweze kuchukuliwa ili wachawi watu waendelee kuishi kwa amani, kwa sababu tunaamini pasipo na usalama hakuna uchumi. Kweli si kweli? Si mnaona sasa watoto tumekaa hapa msibani, hamna mtu anaenda shamba, hamna kitu kinafanyika. Usalama wetu kwanza, yani mashamba nini nini, lakini kitu cha kwanza ni nini? Usalama. Kama hakuna usalama hakuna kuchunga ng'ombe. Wewe ukienda huko, si nakumbuka tukio moja juzi Nata pale, watoto wameenda kuchunga ng'ombe, wamechinjwa, watu wakachukua ng'ombe 7 tu. Ndio. Kwa hiyo usalama ni namba moja. Mwenyekiti, bado eneo lako haujafanya mkakati wowote wa kuona usalama wa eneo lako ukoje, na ni jukumu lako la msingi kisheria. Ni jukumu lako la msingi kisheria. Linapotokea tatizo lazima ujiulie ni kwa nini tatizo limetokea, nani kafanya, ita wananchi wako, nini kifanyike. Ulinzi unaanzia na wewe mwenyewe, lakini wewe tumekupa dhamana ya kuhakikisha hawa watu, yani usalama wa kwanza unaanzia kwako wewe, ndio ujue wananchi wako wanaishije salama hapa. Kama wewe umepewa kura ili mradi tu umemaliza, unaonekana wewe ni fulani, ni mwenyekiti. Hapana, mwenyekiti ni majukumu. Ndio maana kama unavyoniona mimi kamanda, ningekaa tu kwa watu wamekufa, lakini umeona ninavyoongoza kuhakikisha kwamba nini kifanyike, wapi kimefanyika nini, ili huu upelelezi ukae vizuri. Kwa hiyo wananchi nawaomba sana wa Chang'ombe. Kitongoji cha Chang'ombe ni kikubwa na mko na wakulima na wafugaji, si ndio? Muone mnafanyaje kutengeneza mazingira ya ulinzi na usalama wa eneo hili.
Eneo hili lina usalama, lakini halina usalama kwa sababu kuna watu wachache wanaishi bado kizamani. Kuishi kwa visasi, hii ni visasi. Kama sio visasi basi utajua. Lakini ile kwamba mtu sijui anaua ili sijui achukue damu, utaona damu ilivyotapakaa humo ndani. Kwa hakuna damu iliyochukuliwa, damu imemwagika. Watoto wamepigwa marungu wakafa. Ingekuwa anataka kuchukua damu, baada ya kupiga rungu tu angetoboa kwenye ule mshipa mkubwa wa damu atoe damu, lakini hakuna kitu kama hicho kimefanyika. Kwa maana hiyo mauaji haya hayana mahusiano na
Imani za kishirikina.
yale marumazi, wanasemaje Kiswahili tena, ule uvumi kwamba kuna watu wanaua wanachukua viungo vya binadamu, sijui wananyonya damu. Mauaji haya hayana mahusiano, ni sisi wenyewe. Wachawi ni nyie, mko humu, mnajua chanzo cha haya mauaji, mnakijua. Lakini nawaomba sana ushirikiano, tuwapate hao wachawi, na nitawapata. Mimi ni moto wa kuotea mbali na sina muhali na muhalifu. Na mkae mkijua damu ya mtu haipotei, haipotei, haipotei. Ukimwona mtu ambaye humuelewi elewi tu kwenye eneo lako, sio mhalifu au mhalifu au nini, lakini humuelewi, piga filimbi. Kwa sababu si ndio wanakuja, unaweza kama ni wageni wanakuja wanafanya haya matukio. Siku mnaibiwa ng'ombe huko au hamuibiwi? Wanawaibia kina nani? Ni nyinyi wenyewe? Si wanatoka mbali? Sasa ukimwona mtu ambaye unamtilia mashaka ukapiga filimbi, wananchi wakatoka wakamuhoji, si atasema jamani, mimi ni mraia mwema, natoka huku naenda huku, mimi niko salama jamani, mwenyeji wako nani?
Mimi niseme tu kwa niaba ya kata hii ya Mkoje, mimi kama mnavyofahamu ni Anthony Charles Ngonda, nipo hapa katani na ni mzaliwa wa hapa. Lakini pia niseme kwamba inasikitisha kwa vitendo vya namna hii, kama alivyosema afande wangu, inasikitisha sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja kutoka mbali sana kuja kufanya matukio ya namna hii, tunajuana. Lakini niseme kitu kimoja, tutoe woga kama walivyosema askari wetu, tushirikiane, ni ndani ya kundi hili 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 kundi. Lakini tukiwa wawazi, haya matukio yatapungua. Lakini tukiendelea kukumbatiana tu hivi hivi kwamba mimi nikisema basi wataniua, ni bora wakuue. Lakini kwa mauaji ya namna hii, yani hayavumiliki. Ni bora wakuue, lakini sema kweli ili yapungue.
Na hawawezi kukuua.
Lakini kama tutaendelea kuwa wakimya tu hivi, tunaendelea kuisha na tutaishi. Lakini nirudi tena pia hata kwenye familia zetu. Mimi niombe sana tubadilike. Ukweli tangu juzi jana tu, niseme tangu jana nilipofika kwenye mji huu, inasikitisha kama alivyosema afande, inasikitisha kweli. Sisi wanaume tuna mukali wa kuoa, lakini haya sio maisha. Haya sio maisha.
Sio maisha.
Yaani tujifunze sana, sio maisha haya.
Sio maisha.
Hata mlango tu wenyewe ukiangalia sio maisha. Mimi niombe sana hata mzee mwenye mji ajaribu kubadilika, kwa sababu sifa alionayo na ufugaji alionao, maisha kama haya huwezi kuishi, huwezi.
Hawezi.
Yaani kama chizi fulani yuko hapa. Kwa hiyo hii afande inasikitisha, lakini kwa pamoja mimi niombe kwamba tutashirikiana kuhakikisha usalama unapatikana na mtu aliyefanya matukio haya anapatikana.